Alhamdulillah ala alislami wassunna wa ala ittiba'i manhaji salafi lumma, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, napenda kuchukua fursa hii adhim kuzungumza jambo adhim. Jambo hili ni katika mambo ambayo wamekuwa wanatumia ahlul batil, ahlul bid'i wal ahwa katika kurudisha nyuma juhudi tunazozifanya katika kuieneza tauhid katika ardhi, kadhalika vile vile kuieneza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili ni katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujaribu, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake twasema amejalia iwe pengine ni sababu ya watu kupata mafunzo fulani yanayohusiana na dini yetu. Moja katika masiku nikiwa nasomesha darsa, nikiwa nazungumzia shirki ambazo zimo katika kitabu cha Maulidi al-Barzanji, nilikitupa mimi kitabu cha Maulidi al-Barzanji kumtupia mmoja katika wanafunzi. Hili jambo lilikuwa ni kosa, wala hatujawahi kusema hata siku moja kwamba haikuwa ni kosa, lilikuwa ni jambo la sawasawa. Sisi tuliofanya tunakiri kwamba hili lilikuwa ni kosa, haikustahiki kukitupa kitabu cha Maulidi al-Barzanji kwa sababu ndani yake mna aya za Qur'an, ndani yake mna maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kuna majina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sifa, baadhi ya sifa za ukweli alizosifiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo haikuwa sawa kwa Muislamu yoyote kufanya kitendo kama kile. Kwa hivyo hili lilikuwa ni kosa, na sisi tunakiri kwamba hilo ni kosa, tena ni kosa kubwa sana, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe na ajalie tukienda kukutana na yeye hili jambo liwe limekwisha kugeuka baada ya madhambi makubwa. Allah ageuze subhanahu wa ta'ala iwe ni thawabu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema wale ambao watakaotubia na kutenda matendo mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Allah subhanahu wa ta'ala anabadilisha yale madhambi yao kuwa ni mema. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi kwa kusema la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, msikate tamaa kutokana na rehma za Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Sisi tunatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kosa hilo, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie asije akapatikana yoyote katika watu ambao wanatupenda wakaliiga tendo kama hilo kwa kudhania kwamba ni jambo la sawa sawa. Kwa hivyo tunatoa tanbihi hii kwa ndugu zetu Waislamu, hususan wale ambao watasikia pahala popote pale inatumika jambo hili kurudisha nyuma dawa ya Ahli Sunna isipokelewe, dawa ya tauhid isipokelewe, eti kwa sababu anayefikisha dawa hiyo amewahi kutupa kitabu ambacho ndani yake kuna aya za Allah, amewahi kukitupa kitabu ambacho ndani yake kuna majina ya Allah, amewahi kutupa kitabu ambacho ndani yake kuna sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ikachukuliwa kuwa ni sababu kubwa ya kuirudisha dawa ya Ahli Sunna wal Jamaa. Popote pale yatakaposikilikana maneno hayo, basi jawabu iwe aliyefanya hivyo amekushatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na amedhihirisha tauba yake mbele za watu. Kwa hivyo hiyo si sababu ya kuirudisha nyuma dawa yake, huo ni upungufu unaotoka kwake kama wanadamu wengine. Lakini jambo la msingi la kulirejesha kwa ndugu zetu hao ni kuwaambia msitutoe katika maudhu. Maudhu iliyopo hapa ni kuwa ndani ya kitabu hiko kilichotupwa cha Maulidi al-Barzanji kuna mambo ya uongo ya uzushi ambayo anasingiziwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na miongoni mwa hayo yametajwa wakati mtume sallallahu alayhi wasallam anataka kuzaliwa, ikasemwa malaika walikuja kumzunguka mama yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wakatajwa kwa majina. Jibril alikaa mbele yake, Mikail alikaa kuliani mwake, na malaika wengine walimzunguka mama yake mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na walipofika pale wakawa wanafanya tasbih na tahlil na taqdis, wakisema subhanallah, alhamdulillah na adhkari nyingine mbalimbali. Na baada ya hapo wakaja alhurul ain kutoka peponi, wakaja kumzunguka mama yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Waulizeni, maneno haya ni ya kweli au ni ya uongo? Ikiwa maneno haya na mfano wa hayo mengine tuliyoyataja ni ya kweli, yanapatikana kwenye kitabu gani chenye kuthibitisha riwaya sahihi zinazopokelewa kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo zinathibitisha ukweli wa jambo hilo? Na kama si ukweli, Wabainisheni watu kwamba haya ni maneno ya uongo, hayakustahiki kupelekwa na kuegemezwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ndiyo mambo ya msingi ambayo wao wanatakiwa kudili nayo, wasidili na kitu ambacho aliyekifanya mwenyewe anakiri kwamba hilo ni kosa na hajawahi kulitetea kwamba hilo sio kosa. Kwa hivyo napenda nisitopie hapa, nisirefushe mazungumzo katika jambo hili. Nizungumze kwa kurejea tena ya kwamba kitendo ambacho tulikifanya cha kutupa kitabu cha Maulid Al-Barzanji hatujawahi kupitisha katika mioyo yetu kwamba hilo jambo lina sawa. Ni jambo la makosa na wala haifai kwa ndugu yetu Muislamu mwanafunzi wetu kulitetea hilo. Hilo ni kosa. Likitokea jingine kama hilo, wapenzi wetu ndio wanatakiwa wa mwanzo watunasihi na watushauri kutubia, wala wasiwe ni wenye kulitetea jambo kama hilo. Baada ya hayo, napenda niseme ya kwamba kuna hoja zinatakiwa kujibiwa tulizozijenga, wala watu wasishughulike na vishubha mbalimbali na kuleta maneno ya matusi, maneno ya kejeli. Baada ya kujibu hoja wakakimbilia kukejeli na kuleta shubha au propaganda ambazo hazina msingi kwa wakati huu hivi sasa. Nasallallahu tabaraka wa taala an yaj'alana min at-tawwabin innahu jawadun karimun raufun rahim. Wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillah.